Yaani ndugu hawafai. Yaani mimi nakwambiaje, nitabadilisha wadada wa kazi mpaka nichanganyikiwe. Nikishindwana naye anaondoka kwao, nimemalizana naye. Lakini usiniambie umekuja kwangu, kwa nini unaishi na dada wa kazi? Kwa nini unaishi na mtu bake kati kuna ndugu yako mtoto wa fulani yupo uishi naye? Kwani sipendi kuishi naye? Tunapenda kuishi nao, lakini tunaogopa lawama, tunaogopa matatizo. Hawana wema. Anakuja kwako kama kukudadisi. Ukigombana na mume wako meseji ngwanja, kagombana na mume wake leo. Ukifanya hivi leo kagombana na mtoto wake leo. Ukifanya hivi akikosea usimgombeze. Mama ukimgombeza wewe unamtesa. Mama utakaa naye kwa mahaba na mapenzi, utamnunulia kila kitu na hata shule utampeleka akasome. Akienda likizo sasa mineno anapoijaza kule kwao, ndugu wote watakuchukia wewe, watakuona mbaya. Wewe msaidie ndugu akiwa mbali. Kama una uwezo wa kumpangia mpangie huko. Kama una uwezo wa kumrushia hela mrushie hela huko. Akija kwako asalimie na kuondoka. Usimkaribisha kawe karibu. Ndugu ni kama nyoka anaitwa koboko. Koboko akikugonga uponi, sumu ya ndugu ni mbaya. Shauri yako. Sasa wewe jifanye mwema sana, mkaribishe ndugu ukae naye. Usiseme sijakwambia, niko hapa utanitafuta.